Katibu Tawala Wilaya ya Wete, Ndugu Mkufu Faki Ali, ameupongeza Umoja wa Wajasiriamali Mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuamua kufanya uchaguzi kwa njia ya amani ili kupata viongozi bora ambao wataweza kuwaongoza na kuwasimamia katika shughuli zao za kimaendeleo. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Benjamin William Mkapa, wilaya ya Wete, amesema kuwa ahadi zilizowekwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya wajasiriamali hao tayari zipo kwenye hatua za utekelezaji. Hivyo ameutaka Umoja wa Wajasiriamali kuwa na mashirikiano ya pamoja ili kufikia malengo ya umoja huo.
Wajasiriamali ni watu muhimu katika nchi yetu. Kwa hiyo muone umuhimu wenu, na mimi niwashukuru kwa kuamua kufanya huu uchaguzi, kwa sababu eneo lolote lile bila kiongozi haliwezi kwenda vizuri. Mheshimiwa Rais ahadi zake zile alizoziweka katika kampeni, utekelezaji wake umeshaanza. Aliweka ahadi ya kuwasaidia wajasiriamali mikopo, na mikopo hii itasaidiwa kwa njia ya vikundi. Tulitakiwa tutafute eneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Tunalo eneo tayari tumeshalipata, eneo la Mkundikai pale, na soko pale litajengwa ndani ya miezi 9. Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba soko lile lifanye nini, liwe tayari limeshakamilika. Na kuombeni sana wajasiriamali, jitahidini kuwa wamoja na mshikamano. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa mashirikiano, tuwajibike, na pale itakapotokezea hitilafu, uongozi, serikali ipo.
Naye ndugu Kasim Othman Kombo ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali Mkoa wa Kaskazini Pemba ameeleza kuwa lengo kuu la kikao hicho ni kuunda umoja huo ili kuwa na sauti ya pamoja katika kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo, sambamba na kuahidi kuwaunganisha wajasiriamali hao ili waweze kufikia malengo yao.
Lengo kuu la kikao cha leo ni kwanza ni kuunda ule umoja wetu wa wajasiriamali Kaskazini Pemba na kutoa sauti hasa, kwa sababu kama hatujatoa sauti tukawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo, kama sisi ni mkoa itabidi tutawainua wale wajasiriamali wadogo wadogo ili na wao wapate hadhi. Mimi kama mwenyekiti kwanza nitawaunganisha kwanza wajasiriamali wote, nitashirikiana nao ili tusukume mbele gurudumu hili la wajasiriamali kwa Zanzibar na Watanzania kwa jumla. Wajasiriamali wote tusilegee, tuwe kipaumbele sote kwa bidhaa zetu ili tuonyeshe bidhaa zetu ni bidhaa za ubora na zenye kupendeza.
Kwa upande wake, ndugu Dadi Hamadi Dadi ambaye amechaguliwa kuwa katibu wa umoja huo ameahidi kuwa atahakikisha anashirikiana na uongozi wa umoja huo ili kuhakikisha umoja wa wajasiriamali unafanikiwa kufikia malengo yake.
Tuna furaha kubwa wajasiriamali wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kama katibu nitashirikiana na uongozi ili kuhakikisha umoja wa wajasiriamali unafanikiwa kupata malengo yake ili kuwakuza wajasiriamali na waweze kusogea mbele, ili Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi aone kama kweli Kaskazini tuko tayari na Kaskazini tuko pamoja naye ili kukuza ujasiriamali katika ngazi hii ya uchumi.
Kaskazini Pemba.
Ushauri kwa wajasiriamali, fedha ni nyingi, lakini sio fedha nyingi kwa lengo za kuchukua na kukaa nazo majumbani. Lengo ni kukuza uchumi, lengo ni kukuza ajira, lengo ni kukuza uelewa. Tunahitaji tutoke katika ngazi ambayo kwa tunayo sasa hivi, tukue miaka miwili itakayokuja mbele, basi iwe Pemba imejengeka kwa wajasiriamali, tuwe tunauza vitu vyetu sie wenyewe ambavyo kwa tutakuwa tunauza ndani na nje ya nchi.
Baraza la Mji Wete Online TV.